Hello everyone, welcome back. Now, the video that I did on Mourning Baba Mona and trying to speak the truth about witchcraft actually has gone sensational. And there are certain questions I would like to answer. This is not my forte. You all know that I'm a love doctor. Mimi ni daktari wa mapenzi and haya masuala ya kichawi, unajua mimi yamenibeba sana katika maisha yangu. I've been a victim, seriously. So my business was just to enlighten you, to know what to do, what not to do, the kind of people to actually watch out for and stuff like that. So today I would like us to explain the origin of witchcraft, kwa sababu utasikia mtu anasema hakuna uchawi, hakuna na hii kitu walai City Kids, mi sijui nitawasaidia aje. They keep on saying hakuna uchawi, hakuna uchawi. It's because you are not well read. It is because you do not understand the origin of so many things. The moment utaelewa mwanzo wa kitu, utaweza kuelewa jinsi kinavyoendelea. Unanisikia? And I remember saying here, Baba Mona amekufa kwa uchawi. Then the brother came out and said, Baba Mona alipoenda nyumbani na gari, I think that was in December or somewhere in January, gari ilikataa kuwaka. The moment that happens, my friend, it means that wachawi walilala pale usiku wakisuka ile gari. Na mimi nataka nikuhakikishie sasa hivi ujue ya kwamba the day hiyo gari ilikataa kuwaka na siku Baba Mona aliyokufa, pana siku 40 hapo katikati. There is a very high possibility that it is exactly 40 days. Na utakuja kuniconfirmia because you know witchcraft and the kingdom of darkness pia goes with numbers. Okay? So kindly allow me to explain to you witchcraft. Witchcraft is spiritual. Ni kitu ambacho huwezi kuona na macho, maana kinafanyika katika, it is controlled and it is carried out in the spirit world where the spirits reside. Kuna wale ambao wanatushinda nguvu, malaika wa giza, demons. They are the ones that are actually in charge of witchcraft activities, okay? Na nataka uelewe kitu kimoja, the spirit controls the physical. Wewe kama mwanadamu tu, wewe ni mwanadamu, ukisikia usingizi utaenda kulala, lakini uwezo wa kuamka, okay, it is controlled in the spirit. Do you understand? Unaweza kulala na ukose kuamka. The spirit world imekataa, hautaamka, it switches you off. You understand? The other factor ni swala la vitu kama njaa, which is a physical thing. Ndio utakula chakula, lakini ile digestion, hata jinsi inavyoendelea, wewe tu ni baadaye uende ukasikie, wajisikia kupupu. All these things, there is a very big spiritual bit of us. Yes, we are part spiritual, and that part of us that is spiritual is controlled either by Almighty God, who put that spirit in us, or by the devil, because now when it takes over you, he is able to control your spirit world, or rather your spiritual being. You understand? The other factor nataka ufikirie sana ni swala la fertilization. Who tells the sperm where to go, how to go, what direction to take, how to look for the egg, zikutane, so that now they fuse and form a zygote, and then it comes and implants itself in the uterus. Na inakuwa nini? Inakuwa fetus. Pale inaanza kumea. No one, wewe kazi yako tu ni uwe na mke wako, mfanye sherehe zenu pale, mkimaliza misa, baada ya wiki moja mwanamke anaanza kuhisi ya kwamba ana mimba. Who controls all those activities? Alafu nataka pia ufikirie kitu kingine ambacho it's deeply spiritual. Wakati mwanamke ana mimba miezi 9, hakuna siku mwanamke anasema, leo acha nifungue tumbo langu bana, leo nataka niweke mtoto masikio, leo nataka niweke ngozi, ama leo nataka nifunge mifupa ya miguu. No, can you believe that? God does all that. It's a spiritual kind of thing. Like, I don't know, he blows. Hicho kitu mimi hunishangaza sana. Maybe anapuliza mwanamke na miujiza yake. It is coded in a way in our DNA and stuff like that. It's very weird. It's a kind of thing you don't even want to understand. So the reason why you are a victim of witchcraft is because you're not widely read. Sasa wacha nikwambie, kuna vitabu ambavyo nataka ujikakamue uweze kusoma, bali na kusoma Biblia hii yetu ndogo hii ambayo imekuwa edited mpaka ikachoka, imebaki karatasi mbili, na kuomba tafadhali ukatafute Deuterocanonical books, the 10 books that actually the Catholics wanasema ni za kwao. Kuna jamaa yuko pale ndani anaitwa Tobit Bala. Kuna jamaa yuko pale anaitwa Maccabees. Na hawa tukitizama activities zao kuna uchawi mwingi pale ndani. I would like you to also go and read the book of the apocryphal books, the apocryphal books.
There are at least 485 apocryphal books. Hivi ni vitabu ambavyo viko missing. Nimesoma vitabu ambavyo vimeandikwa hata na Maria, kuna kitabu kimeandikwa na Filipo, kuna vitabu vimeandikwa na watu wengi sana ambapo havipo kwenye Biblia. Kisha nataka usome kitabu cha King Solomon. It's a book this big, okay? It's not about at King Solomon na wake zake. Hiyo story iko pale ndani, but it's about the life of King Solomon. I'm telling you, these books will open up your mind in ways you never thought possible. Lakini sasa nataka kukuelezea chanzo cha uchawi. Genesis chapter 6 verse 1 to 4. Hapa inasema hivi: when the human race had spread all over the world, the daughters were being born. Some of the heavenly beings, au ni malaika, so that these young women were beautiful, okay? So they took the ones they liked. Ina maana ya kwamba kuna malaika walikaa juu mbinguni wakaona kuna wanawake warembo sana. Nenda kasome Genesis 6 chapter 1. Wakatizama wakaona ya kwamba kuna wanawake warembo bana, twende tukawachukue tuwafanye wake zetu. Aha. Alafu in those days and even later there were giants on the earth. Nitakuelezea zaidi hapo. So when these angels came on the earth and they took these women in, walizaa watoto ambao walikuwa giants, what we call the Nephilims. Okay? Na activity zao zikazidi kuwa mbaya mbaya, ndio maana Mungu alileta the Noah's Ark. But this Genesis chapter 6, okay, is shallow. Hii ni sentence moja tu. Sasa nenda ukasome kitabu cha Enoch chapter 3 kutoka 5 up. Kuna malaika 200. Hao malaika walioshuka wakakuja kulala na wanawake ni malaika wangapi? 200. Kuna wale wanaitwa sijui Samlazazi, Ramil, Ramlel, Daniel, Asael. Ni wengi, walikuwa 200 angels, okay? Na walipokuja duniani kuishi na wanawake, kwa sababu unajua mwanamke ni kiumbe so beautiful. Even you as a man, if you're a man, ukiona kitu kirembo, kitoto cha ajabu, utapiga mahesabu useme, unajua mwanamke nitamuapproach aje? Unaenda unanunua maua, unanunua chocolates, unanunua wine, unaanza kujua hata yeye yuapenda nini kusudi nijipendekeze kwake. Sasa hao malaika walipokuja pale katika verse 7, Enoch chapter 3 toka 4, toka 3 4 5 6 pale 7, unaambiwa kwamba hao malaika kuna wale walikuja wakaanza kufundisha wanawake charms and enchantment and magic. Kuna wale walikuja wakafundisha wanawake weaponry, kutengeneza silaha, swords and shields and breastplates. Wakawafundisha metals kama vile silver and copper and stuff like that, and how to make weapons out of them. Wakaendelea pale mbele, wakaanza kufundisha hao wanawake kitu kinachoitwa cosmetology. Hii beauty unaona ilianza na hawa malaika, ndio walikuja na hivi vitu. They were using all these arts and skills to entice these women to them. Wakawafundisha vitu kama bracelets, ma ornaments, ma eyeshadow na kala kala, jinsi ya kutumia kala kufanya urembo kwenye mwili. Na kuna wale kama vile Barakijal, kuna malaika mwingine anaitwa sijui anaitwa they were 200 angels. Kuna wale walifundisha pia astrology, okay, kusoma nyota, kujua nyota inakwenda vipi, kusoma jua na kujua hizi nyota zinasema vipi na huu mwezi utakuwa vipi, these things that tunaita star. Na hivi vitu vikaleta so much wickedness into the world. Ndio malaika akina Gabriel na akina Michael, you know, these are the hawa ndio watchdogs wa heaven. Wakaenda wakaambia Sir God, God bana, ule uchafu uko huku chini bana, wewe ongea kama Mungu. I want you to read this book of Enoch. Mungu akawaambia bana, nendeni mkaambie Noah, nimewatuma mkaambie Noah aanze kuandaa safina, naleta mvua, nitafunga kila kitu. In the next episode, I would like us to discuss sibling rivalry, kwa sababu kuna mtu ameniambia mi ndugu yangu hawezi kuniua. Nilicheka nikakaa chini, nilianguka. So I would like to explain to you how this goes on, sibling rivalry. Thank you so much.